Chukuchuku, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kabisa.
Niko vizuri.
Uko poa, energy ipo?
So energy tu, energy ya kutosha.
Energy ya kutosha. Bwana.
Alafu energy sema nishati, na nishati ya kutosha.
Nishati ipi?
Nishati zote.
Zote.
Hasa nishati za kumuinda mwananchi.
Tuanzie kwanza kwenye mechi ya Singida Black Stars. Mliwaweza kuwafunga mkiwa nyumbani. Tueleze mechi ilikuwaje dakika 90.
Kwanza mechi ilikuwa nzuri. Kwa mtu ambaye alitazama mpira aliona hii ni timu ya ligi kuu, hii ni timu ambayo inaandaliwa kushinda mechi, hii ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanafundishika. Kwa namna ambavyo tuliwa outshine Singida kwenye maeneo yote ndani ya uwanja. Kila mtu aliyeona, aliyekuja kuangalia mechi alisema da, hii bonge ya mechi. Kuna watu walioangalia mechi ile ya kule Mbweni, lakini baadaye walipoangalia zile mechi yetu kwa marudio wakanipigia simu, bwana mmepiga mpira mwingi kweli kweli.
Kina nani hao wale walinonga ile mechi?
Watu wengi walinipigia simu, waliniambia bwana, sisi tulikuwa tumeenda kuangalia mpira kule Mbweni, lakini tumemiss mechi yenu, lakini mechi yenu ilikuwa kali kweli kweli. Ule mpira mnapiga sio mpira wa kawaida.
Jisikia.
Tumejisikia hii ni timu nzuri, hii ni timu ambayo inafundishika. Kwa hiyo ndio maana umeona imekuwa rahisi sikuweza kupata matokeo. Mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo na Masanza mpaka sasa hivi apokee simu zangu.
Apokee. Kwa nini?
Apokee simu zangu. Sijui. Yesu achukua mpira ugomvi, apokee simu zangu.
Unajaribu kumpigia mara nyingi sana.
Nimempigia wa mwisho leo apokee, kakata.
Okay, kakata. Anaogopa.
Sijui kinachomwogopesha nini.
Maybe anaogopa wana Kino Boys.
Yeye hataki kuogopa. Mpira si ndio kawaida, leo unafungwa kesho unashinda. Huwezi kushinda kila siku. Yaani huwezi kufurahi kila siku kwenye mpira. Huu mpira ni mchezo wa watu majasiri. Kama unataka kufurahi kila siku, basi mchezo wa mpira sio mchezo wako. Sio mchezo sahihi wewe kuchagua kuushabikia. Mpira wa miguu ni mchezo wa watu majasiri. Muda wote unaumia, muda mmoja wote unashangilia. Yes. Tumejiandaa vizuri kuandaa huu mchezo ndani ya ofisi, lakini ukiacha ndani ya ofisi, management ya timu au wachezaji wanafahamu. Ukitazama body language za wachezaji zinaonyesha wanaotaka huu mchezo. Tunasubiria siku husika kwa ajili ya kuonyesha namna gani ambayo tumejiandaa, na mwisho wa siku kama tutakuwa tumeamka vizuri, basi tutakuja kupambana kupata alama tatu inshallah.
Matatu. Hamuogopi mbele ya Young Africans?
Hatujai kuogopa kabisa. Mchezo wa mpira wa miguu sio kwa ajili ya kuogopa, kwa ajili ya kuheshimu. Hatuogopi Yanga hata kidogo, ila tunawaheshimu.
Hamuogopi kamwe.
Hatuogopi hata kidogo, ila tunawaheshimu. Hatumuogopi mchezaji wowote, tunawaheshimu wachezaji wote wa Yanga.
Mara ya mwisho waliowatundika pale Chamazi.
Hakuna mtu ambaye 1-0, unakumbuka?
Yeah.
Mechi ilikuwa tough kweli kweli. Kwa hiyo si hatuwaogopi hata kidogo, tunawaheshimu. Ni timu ambayo ni favorite kushinda taji, timu ina wachezaji wazuri, ina technical bench nzuri, lakini kwenye football hakuna kuogopa. Kwenye football kuna respect. Unamrespect opponent, mnakuja kufanya kazi.
Je, kuna mchezaji gani wa Yanga ambaye anawasumbuaga sana kwenye mechi zenu?
Hamna.
Hamna.
Timu ya Yanga ndio inatusumbua, sio mchezaji.
Sio mchezaji. Tueleze pia morali ya wachezaji.
Morali iko vizuri, ukiangalia body language ya wachezaji wanaonyesha kabisa huu mchezo wanaohitaji, wanasubiria siku ya siku husika ya mechi waje kuonyesha Watanzania kitu gani ambacho wamekuja nacho, na tuna imani kuna surprise kubwa ambayo tumeiandaa. Big surprise ya Valentine Day.
Surprise gani?